Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo katika jarida letu la Umoja wa Mataifa ni kwamba ripoti ya uchunguzi wa kina kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu huko Myanmar yataka viongozi wakuu wa jeshi washitakiwe, wachunguzwe, na hii ni kutokana na mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa kivita. Watoto asilimia 69 waelezwa kote duniani hawapati maji safi ya kunywa na kujisafi. Na mashinani leo tunabisha hodi nchini Kenya, utasikia swala la ujumuishaji wa wazee katika jamii. Usiende mbali. Hujambo popote ulipo, mimi ni Flora Nducha na karibu katika jarida la Umoja wa Mataifa kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Na tuanze taarifa zetu kwa kina leo ikiwa ni siku ya Jumatatu ya Agosti 18. Ripoti ya uchunguzi wa kina iliyotolewa leo na jopo maalum la kimataifa ambalo ni jopo huru kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu nchini Myanmar imesema kwamba viongozi wakuu wa jeshi la serikali na vikosi vingine vya usalama wanastahiki kuchunguzwa kufuatia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu ukijumuisha mauaji ya kimbari, lakini vile vile unajumuisha uhalifu dhidi ya binadamu na uhalifu wa vita. Tupate taarifa zaidi na Siraji Kalyango.
Jopo hilo lililoundwa Machi 2017 na Baraza la Haki za Binadamu limebaini kwamba kumekuwa na mwenendo wa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu na ukatili kwenye majimbo ya Rakhine, Kachin na Shan, na bila shaka limesema vitendo hivyo ni uhalifu mkubwa na mbaya zaidi chini ya sheria za kimataifa ambao kimsingi umetekelezwa na jeshi la Myanmar lijulikanalo kama Tatmadaw, lakini pia na vikosi vingine vya usalama. Christopher Sidoti ni mmoja wa wajumbe wa jopo hilo huru.
The mission has concluded that criminal investigation and prosecution is warranted, focusing on the top Tatmadaw generals in relation to the three categories of crimes under international law: genocide,
Jopo hili limehitimisha kuwa uchunguzi wa uhalifu na mashtaka ni lazima, vikiwalenga wakuu wa Tatmadaw kwa kuhusiana na aina tatu za uhalifu chini ya sheria za kimataifa: mauaji ya kimbari, uhalifu dhidi ya ubinadamu na uhalifu wa vita.
crimes against humanity, and war crimes.
Uhalifu huo uliotekelezwa katika majimbo hayo matatu ni pamoja na mauaji, watu kufungwa, watu kutoweshwa, utesaji, ubakaji, utumwa wa kingono na mifumo mingine ya ukatili. Zaidi ya hayo, kwenye jimbo la Rakhine, ukatili mwingine dhidi ya binadamu uliobainika ni kuangamiza na kufurusha watu kwa lazima. Radhika Coomaraswamy ni mjumbe mwingine katika jopo hilo.
The scale, brutality and systematic nature of rape and violence indicate that they are part of a deliberate strategy to intimidate, terrorize or punish the civilian population.
Kiwango cha ukatili na utaratibu wa ubakaji na unyanyasaji unaonyesha kuwa ni sehemu ya mkakati wa makusudi wa kutishia, kuogofya au kuwaadhibu raia.
They are used as a tactic of war. The acts we found include rape, gang rape, sexual slavery,
Tumebaini wamevitumia vitendo hivyo kama mbinu ya vita, ikiwa ni pamoja na ubakaji, ubakaji wa kikundi, utumwa wa ngono, udhalilishaji wa kulazimishwa na kuchinjwa.
forced nudity and mutilations.
Kwa mantiki hiyo, mwenyekiti wa jopo hilo Marzuki Darusman amesema.
The mission called for the situation in Myanmar to be referred to the International Criminal Court.
Jopo hili linataka hali hiyo ya Myanmar ipelekwe kwenye mahakama ya kimataifa ya jinai na kwamba bila shaka ni kazi ya Baraza la Usalama kufanya hivyo.
And that, of course, is the task of the Security Council. And so the message to the Security Council is, of course, refer Myanmar to the ICC.
Kwa hiyo ujumbe wa Baraza la Usalama ni kwamba ipeleke Myanmar kwa ICC kwa kuzingatia kuwa sasa uwajibikaji hauwezi kufanyika ndani ya Myanmar. Msukumo lazima uje kutoka jumuiya ya kimataifa.
Maelfu kwa maelfu ya raia wa Myanmar walilazimika kufungasha virago baada ya machafuko yaliyozuka Agosti 25 mwaka 2017 kufuatia kundi lenye silaha la ARSA kufanya mashambulizi dhidi ya vituo vya jeshi na vikosi vya usalama kwenye jimbo la Rakhine na jeshi kujibu mashambulizi hayo kwa nguvu kupita kiasi na kusababisha mauaji na uharibifu mkubwa kukiwemo kuteketezwa kwa moto makazi ya Warohingya.
Na sasa tumulike swala la elimu na watoto. Ripoti inaeleza kuwa ikiendelea wiki hii ya maji duniani, asilimia 69 kote duniani ya watoto walioko mashuleni hawapati maji safi ya kunywa, lakini vile vile masuala ya kujisafi. Ufafanuzi zaidi anao Assumpta Massoi.
Takwimu za ripoti hiyo iliyotolewa leo na shirika la kuhudumia watoto la Umoja wa Mataifa UNICEF na lile la afya WHO zinaonyesha kuwa shule moja ya msingi kati ya nne haina kabisa huduma ya maji ya kunywa, na hali inakuwa mbaya zaidi kwa shule za sekondari ambapo ni shule moja tu kati ya sita ndiyo yenye maji ya kunywa. Kwa Kwa upande wa vyoo, ripoti inasema kwamba ni asilimia 66 tu ya shule ulimwenguni kote ndio zilikuwa na vyoo mwaka 2016, ambapo kwa nchi za Afrika zilizo kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na Oceania, theluthi moja ya shule hazina kabisa vyoo. Akizungumzia ripoti hiyo, Kelly Ann Naylor ambaye ni mkuu wa huduma za maji, kujisafi na usafi UNICEF amesema iwapo elimu ni ufunguo wa kumsaidia mtoto kuondokana na umasikini, basi kupata maji safi na huduma za kujisafi ni ufunguo wa kumwezesha mtoto kunufaika zaidi na elimu. Kupuuza hili ni kutojali ustawi na afya ya mtoto, amesema Bi Naylor. Bi Naylor amesema shule zinapokuwa na maji safi, vyoo na sabuni za kunawa mikono, watoto wanakuwa na mazingira salama ya kujifunzia na mahudhurio ya wanafunzi wa kike yanakuwa bora zaidi kwa kuwa wanaweza kufika shuleni hata wakati wa kipindi cha hedhi. Hata hivyo, afisa huyo wa UNICEF amesema wanakabiliwa na kazi ngumu ya kuhakikisha kuwa fedha zinaelekezwa katika ujenzi na ukarabati wa huduma za maji, usafi na kujisafi kwenye shule zote za msingi na sekondari. Ripoti imelenga kupima utekelezaji wa malengo ya maendeleo endelevu SDGs namba 4 linalohusu elimu na namba 6 la huduma za maji safi na kujisafi.
Na punde tutaelekea mashinani ambapo hii leo tutabisha hodi nchini Kenya kuangalia swala la kuwajumuisha wazee katika masuala mbalimbali kwenye jamii. Mambo mapya.
Wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata HabarizaUN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw. Ni jarida la UN kupitia UNNews Kiswahili YouTube channel yetu. Mimi ni Flora Nducha, tusonge mbele na uchambuzi wetu. Na sasa tuangalie mustakabali wa wanawake katika jimbo la Abyei nchini Sudan Kusini. Shirika la Umoja wa Mataifa la Uhamiaji IOM limetoa mafunzo maalum ya lugha ya Kiingereza kwa wanawake ambayo yameeleza kuwa yamekuwa ni mkombozi mkubwa hasa katika wanawake hao kujikimu kiuchumi. Tupate ufafanuzi na John Kim.
IOM imetoa mafunzo hayo kwa kuitikia ombi la wanawake wa Abyei kuelimishwa lugha ya Kiingereza ili waweze kushiriki katika mchakato wa maendeleo, hasa katika biashara, wakifahamu kuhesabu fedha, kuandika na kusoma, na hatimaye wapate uwezo wa kuajiriwa na mashirika ya kimataifa ambako lugha ya Kiingereza ni sifa muhimu. IOM ilianza kuelimisha wanawake hao mnamo Februari mwaka huu 2018 katika ushirikiano na kampuni ya Royans Consult ya Sudani Kusini kwa msaada kutoka mfuko wa ufadhili wa kimataifa wa Marekani USAID chini ya mpango wa elimu ya watu wazima FAL. Wanafunzi zaidi ya 314 wakiwemo wanawake 292 tayari wamemaliza kozi zao na kuhitimu mnamo mwezi huu wa Agosti. Ali Bunyenyezi wa Royans Consults, ambaye amekuwa ni mkufunzi wao, amesema wanawake hao walikuwa na dhamira ya kuelimishwa lugha ya Kiingereza na wote waliohitimu wameonekana wakijihisi kuwa wamewezeshwa na ujuzi huo mpya. Elimu hii ya watu wazima ni sehemu ya mradi kabambe unaotekelezwa na IOM kwa madhumuni ya kuwezesha wanawake katika jimbo la Abyei. Mifumo ya elimu katika jimbo la Abyei linalozozaniwa baina ya Sudani na Sudani Kusini ilivunjika kati ya mwaka 2008 na 2011 wakati makombora yalikuwa yakivurumishwa, watu wengi wakilazimika kukimbia makwao na waathirika wakubwa wakiwa ni wanawake. Idadi kubwa ya wanawake katika jimbo la Abyei, Sudani Kusini, hawajapata fursa ya kuhudhuria elimu, na wale waliobahatika kuhudhuria walilazimika kuacha kabla ya kumaliza shule ya msingi, wakijikuta wahanga wa ndoa na mimba za utotoni.
Naam, na sasa tuelekee mashinani. Leo hii tunakutana naye Profesa Florence Wachira. Huyu ni afisa kutoka nchini Kenya ambaye anazungumzia swala zima la ujumuishaji wa wazee katika masuala mbalimbali kwenye jamii.
Labda Afrika tuko mbele kidogo, sababu isipokuwa hiyo system ya jamii inaenda inaregea kidogo sababu ya migration na mambo ingine. Inaonekana kila mtu dunia anaona mzee anatakiwa awe ndani ya jamii, si kumtenga kwa nyumba ama nini, akae kwa jamii. Na hapo ndio nimesoma nikaona labda serikali za Afrika na Kenya in particular, tukiangalia kuimarisha family system, sababu sana sana serikali haiangalii jamii kama responsibility ya serikali. Ile mipango na takwimu yote inawekwa, hakuna inalenga familia hasa, inalenga watoto, yani inalenga watu, lakini hailengi ile familia watu wako. Na labda tu tukianza kaa Afrika tunaangalia, tunaweka takwimu na hiyo mipango, alafu inalenga familia.
Shukrani sana Florence Wachira kwa uchambuzi huo kuhusiana na masuala ya ujumuishaji wa wazee katika jamii. Na hivyo basi tunahitimisha jarida letu kutoka UNNews Kiswahili kupitia YouTube channel yetu kwa siku hii ya leo. Jarida lingine litakujia kesho siku ya Jumanne. Usikose kujiunga nasi na pia tembelea wavuti wetu news.un.org/sw upate taarifa mbalimbali na kujifunza Kiswahili. Mimi ni Flora Nducha, asante kwa sasa.